Hello hello guys, mabibi na mabwana, and of day and time, kila sana dakika unakuwa pamoja nasi ukifuatilia CHRIS TV kwa makini. Mimi naitwa Chisa the Gospel na leo hii ni exclusive interview ambayo tumeona vyema tutembee mtaa kwa mtaa, na hapa tuko kwenye mtaa ambao unafahamika kwa jina la Mgomere. Yes, huu ni mtaa ambao kuna watoto wakali, ni mtaa ambao kuna wajanja ambao wanafahamu muziki, na kitu ambacho kimesababisha tuwepo hapa leo ni kwamba tunataka tuchakachue, tunataka tutete industry ya game ya Rumonge Flavor inatembea namna gani? Wasanii wetu hapa Rumonge wanafanya vizuri ndio, lakini tunataka tufahamu kweli muziki wetu, muziki ambao unasikika, unafahamika na unakubalika. Na hicho ndio kitu ambacho tumeona vyema kwamba tutapiga story mbili tatu na wana katika mtaa kwa mtaa ili tuishi pamoja. Na leo hii ni exclusive interview ambayo tumepata nafasi tu ya kupiga story mbili tatu na huyu mwana hapa. Hebu tumsikilize kidogo. Habari mama, vipi?
Shwari baba.
Uko poa?
Niko poa.
Sema umewaka sana.
Ah,
Sema huu mtaa wa Mgomere huu sifa zake unasema kwamba eti kuna watoto wakali. Eske ni kweli?
mimi sijaona.
Haujaona? Kwani wazi. Okay. Sasa mimi nataka nifahamu. Sema wewe ni moja kati ya wastar ambao wako kwenye Band Family.
Yeah.
Okay. Sisi tunataka kufahamu hiyo Band Family ilianza vipi?
Band Family, yani chenye naweza kuongea Band Family kwanza mimi na Blaza, ni mimi na Blaza na sio kama ni mtu mwingine kama alituambia eti tufanye hichi na hichi. Hakuna, ni sisi tulikaa na Blaza tukajadili tuanze huyu msimamo kwa sababu tulikuwa tunaona tunaweza kanisani tunaimba nini na nini, unajua na wewe.
Mlianza kanisani?
Ya, tulianzia kanisani tukaimba, ndio hivyo.
Ilikuwaje sasa mpaka mkatoka kanisani na mkajua kufanya muziki?
Ah, inatokea bro, si unajua maisha na change. Yeah.
Sema kitu ambacho tutazungumzia hapa, nataka tufahamu kitu ambacho kimesababisha tuje hapa Mgomere kupiga story mbili tatu, okay? Mimi nataka nifahamu vitu ambavyo nyinyi Band Family huwa vinawakeraga sana kutokana na mastaa wengine ambao wanavyovifanya. Ni vitu gani?
Ah, kama mimi hapa chenye naweza kusema ama kutoa kwenye kamera, ushaona kitu ambacho kinaniboa ni vile tu unakuta star mwenzangu wanamnyanyasa, ushaona, eti hajafika popote, hajajifikisha popote, na wakati na wenyewe wamesahau wametoka wapi huko nyuma, ushaona. Yani chenye naweza kutoa kama maoni ama ushauri, wewe msanii ambao umefika mbali, acha kumshika msanii mdogo vibaya, kwa sababu na wewe ulipita hiyo sehemu ambayo yuko, ushaona. Chenye naweza kutoa, tuache dharau ya. Na sana sana watu wa Rumonge hapa, yani kuna wastaa wengine wana dharau, ila tu kama sisi tunachukulia poa tu ya.
Ni vitu gani sasa ambavyo unataka tufanye sasa ili tuimarike zaidi?
Chenye kufanya yani ni force, yani ni kutia nguvu kama sisi wasanii tuweke force, tufanye kwa nguvu, yule mtu ambaye anaona kama tunacheza aone kama hatuna utani ya, ndo hivyo.
Mara nyingi sana changamoto inakuwa ni zipi sasa kwa nyinyi mastaa ambao njoo kuanza mnaanza?
Ah, baba, ni nyingi sana changamoto, we mwenyewe unajua, siwezi nikaelezea kwa sababu vile unaanza wanakuona tu unapoteza muda, ushaona. Na kuna sehemu nyingine unakuta na mtu ambaye unampendea demo anakuambia oya, huyo star gani nini na nini, inabidi muachane, ushaona, kwa sababu anaona haujafika popote, ushaona. Ila tu tunamwamini Mungu kwa venye tunafanya, kuna siku ambayo tutafika penye tunataka yeah.
Safi. Sema kwa huu mtaa wa Mgomere huu, Band Family ni moja kati nyinyi mnaishi kwa huu mtaa. Kuna mwingine star ambaye anaishi hapa?
Ah, wako Oilifati, Karisana, Billboy, Pisilado, sijui kuna wengine nishawasahau, lakini wako na wengi sana.
Ni nani? Okay. Safi. Sema tunamfahamu pia Fabitoze.
Fabitozi, yeah.
Yeah, okay. Ni kitu gani ambacho unaweza kaizungumzia kuhusu lifestyle yake?
Ah, Fabitozi. Yani Fabitozi, yani jinsi naweza kumuelezea hivi yuko sawa, kwa sababu kuna watu wengine wanamuelewa yeah. Kwa sababu na yeye alipitia, najua alipitia, lakini chenye naweza kutoa kama maoni ama kusema kwa ajili yangu mimi, kama ni Fabitozi, kama ni Arnovich, kama ni nani, kama Msamaria tunamkubali, ni brother ambaye agari, yani mkiwa mnaongea nakwambia uhuru, ushaona. Au mastaa wengine ambao wako juu Warumonge, lakini naongelea Warumonge kama Fabitozi, Arnovich nini na nini, waangalie wasio wana hawa wasanii wako chini wanawafinya, ushaona. Wasaidiane Kama wenyewe washafika pale, wajue na wengine wanataka kufika pale. Sawa. Na wakiwasaidia wale, kuna vitu vingine watawasaidia na wao ili wafike mbali. Ushaona? Ndio maana naweza kuelezea hivyo. Fabtoz naye yani kama brother wa hapa tunamjua na ni, yani ni jirani kiufupi. Ushaona? Siwezi nikaelezea mengi yake, ila tu na yeye chenye naweza kusema ni hivyo hivyo. Yani waangalie wasio wanafinya finya star wa Rumonge ambao wako chini.
Kuelewa.
Yeah.
Nakusoma sana. Asante sana bro.
Yeah, asante na.
Uwe na siku njema brother.